Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana kwa zote matunda kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na video moja imeweza kupostiwa na Zari the Boss Lady kwenye page yake ya Instagram akionyesha msululu wa magari yake, na watu wanasema kwamba jamani, Zari watamsema, Zari watamcheka, Zari watamkosoa, lakini hawawezi kufika maisha yake ambayo anaishi. Zari ni mwanamke miongoni mwa wanawake Afrika ambao wanaishi maisha ambayo ni very very expensive, yani maisha ambayo ni ya gharama, lakini maisha ambayo ni ya pesa nyingi. Kwa hiyo hata mkikaa mkimzungumzia Zari mara hana chochote mara nini, ila mkae mkijua hakuna mtu yeyote ambaye anamfikia Zari maisha. Zari kutoka East Africa anasimama kama number one kabisa, mwanamke ambaye ana pesa na ana magari ya kifahari kuliko mwanamke yeyote kutokea Afrika Mashariki. Ndio maana anapata confidence ya kujiita yeye ni bilionea kitambo sana. Zari yuko vizuri of course, japokuwa tunasema kama mali za mwanaume wake, lakini sio mbaya hata kama ni za mwanaume wake, ila yeye ndo kazi manage mpaka leo hii bado zipo, watoto wanakula, wanaenda shule, wanafanya nini, pesa zipo. Kwa hiyo Team Zari wamekuja kuposti video hiyo, hem tuiangalie kwanza, halafu tuje tuone pia wanasema nini kwenye comments baada ya kuwa wameposti hiyo video wakimuonyesha jinsi gani ambavyo mwanamke huyu anaopiga mwingi kweli kweli na yuko na pesa nyingi sana. Wenye wivu wataongea, lakini ukweli ni kwamba Zari hawamwezi. Kama kuangalia unaona magari kama yote Zari anatembea tu anachukua video, alafu zote gari ni za maana. Hakuna gari ya kinyonge jamani. Hapo kuna majiwagon yametulia pale, kuna magari ya kifahari kweli kweli yako pale ya kutosha. Kwa hiyo Zari anazidi kuonyesha na jinsi gani yeye kaupiga mwingi na yuko na pesa za kutosha. Bado akasema kwamba wataongea yote but they can't beat this challenge. Hawawezi hata siku moja. Owning a beautiful house, expensive decoration and the parking a lot game. Jamani, mtasubiri sana. Oh, plus the rich has kids. Jamani, ana vitu vingi sana Zari vya kujivunia. Ana nyumba nzuri, ana nyumba nzuri ambayo imepambwa ikapambika kweli kweli, nyumba ya gharama. Alafu ana vitu ambavyo ana parking ya magari ambayo ina gari za kutosha, lakini bila kusahau ni mwanamke ambaye ana watoto wenye afya matajiri. Unajua wanakuwa wanasema kwamba yule mtoto wa Msebeto ambaye ni Taraji, sorry, sio Taraji. Mtoto ambaye ni wa Msebeto yule wa kike, anamzungumzia mtoto wa Majizo pamoja na Msebeto, Bibi Fancy. Yule mtoto anadai kwamba Team Zari anaumwa, anaonekana ni mgonjwa, lakini mamake yuko busy tu kuonyesha mikalio yake kule na wanaume, lakini mtoto yule ni mgonjwa. Wanasema kwamba they know of course just acting, wanamjua Zari, ila tu ni kufanya tu kupretend kwenye Insta waonekane wanalingana naye level, lakini wakibaki wenyewe wanakuwa na jealous, wanakuwa na wivu, wanakuwa na lalamika juu ya maisha ya Zari. Zari hawezi kulingana naye hata siku moja. Huyu mwanamke amewazidi kila kitu. Wanasema kwamba they can't catch up with the boss lady. Hata sio leo wala kesho hawezi kufikia maisha yake Zari the Boss Lady mpaka wanaingia kaburini. Zari ni kiboko yao, mwanamke ambaye anamiliki kila kitu, mwanamke ambaye yuko na pesa nyingi, afu unataka kujilinganisha naye. Zari ni level nyingine jamani, wakubali wakatae, hawawezi kulingana naye hata siku na moja. Wasema kabisa Zari Nation, huo ni moto, hauwezi. Aliyebarikiwa akabarikiwa tu, wapambane na level zao, na walivyokuwa wajinga kushindana na huyo mdada kisa alizaa na yule Diamond, yani watasubiri sana. Zari yeye kafanikiwa kitambo mno, maisha yake ni mazuri hata kabla hajawa na Diamond. Watuulize sisi ambao tumeanza kumfuatilia Zari kitambo kabla ya kuja kwa Diamond Platnumz. Wanajua sana kwamba hawamwezi Zari, ila wanajitutumua tu, maana mwenye mali zake na roho yake nzuri Zari the Boss Lady, najua wanapambana kweli kweli kuhakikisha wanakulingana naye, lakini hawataweza. Wasema damn no rich hawezi kufika hapa, hizi level ni zingine, wenyewe wapambane tu na maisha yao, lakini kumfikia boss lady sio leo wala kesho. Zari ni mbarikiwa sana, watasubiri mno. Wasema kuna ile nyeupe sioni, changanua na hiyo sasa jamani. Ile gari nyingine nyeupe sijaiona hapo.
Manake zikiongezwa zote hapo Zari hawamwezi hata kidogo. Huyu mwanamke kabarikiwa, lazima tujue kutofautisha level na levels. Zari kawazidi mbali sana wanawake wengi kutoka East Africa, ila wivu sasa watasema kwamba wanalingana naye maisha, wakati mtu anaweza kuwatunza akawarisha akawavalisha bila hata kuweseka, maana pesa yupo nayo. Kwamba bitches taking notes jamani, wajifunze kutoka kwa Zari, sio kumchukia. Inabidi sometime wajifunze, wawe na kauli nzuri kwa Zari. Yule ni boss lady, mwanamke ambaye amefanikiwa, ana maisha mazuri, ana kila kitu, halafu bado wanakuja kumwandama mwanadada Zari ambaye kafanikiwa. Wanakuja kumwandama mwanamke mtajiri kama Zari. Wajifunze mambo mengi, ila sio kuchukia. That's not good. Na wapa tu onyo. Lakini Zari watakaa sana, watakaa vikao, wataongea mno maneno kwa Zari, hawatamuweza. Ni mwanamke ambaye anajituma, mwanamke ambaye ni jasiri, mwanamke mwongoza njia, mwanamke mtafutaji, mwanamke anajielewa. Alafu wanakuja watu wachache kujilinganisha na huyu mwanamke. Watasubiri sana kiukweli. Mimi lazima niongee ukweli, hawatokaa wamfikie huyu mwanamke hata siku moja. Zari umebarikiwa. Kwamba pesa anayo, maisha mazuri anaishi, anaishi kwake, ana kila kitu, alafu wanajitokeza wachache tu wasiokuwa na akili nzuri, waanza kumwongelea Zari hana chochote. Hivi kweli watu wanajielewa au ndo akili zenu zimeishia hapa kufikiria? Zari ni tajiri, famous kutoka East Africa. Hakuna yeyote ambaye anaweza kabiti hii challenge. Kama vipi na wao waweze kuposti magari yao ambayo wapo nayo, tuone nini wanamiliki. Sio kila siku kumzungumzia Zari, Zari, Zari wakati maisha yao wenyewe ni magumu kama nini. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa. Kuna video zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati kwa baadaye, endapo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again, endapo Jah akibless zaidi na zaidi. Ciao.